Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National pale tuna ofisi pia, na tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, na tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage pale. Basi moja kwa moja unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, ukaandika alama nyingine ya WhatsApp alama ya kujumlisha 2547453469. Namba zote zinapatikana WhatsApp, pia zinapatikana na imo pia. Namba nyingine 0657861428. Basi leo moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe channel yangu hapo, na utaona maneno mekundu hapo, utagusa, utalike hapo, utazidi kufuatilia, utazidi kushare kwa watu, kwa magrupu mbalimbali, ili wazidi kupata ujumbe huu. Share hata kama uko Ulaya, share huko huko, share hata huko Oman, share huko huko, share hata kwenye magrupu ya kwenu huko, ili watu wazidi kupata faida hizi za miti, za dawa. Kila kitu nawaletea waziwazi bila chenga hapa. Leo hii nakuletea mmea huu. Mmea huu ni mzuri sana, mwingine tunauita katika jina tofauti tofauti, na wewe unaweza ukaujua ukauita kikwenu. Basi mmea huu unatumika katika matumizi mbalimbali. Kama una washo washo mwilini, unajikuna kuna kama upele upele, basi chukua dawa hii, twanga vizuri, sugua sehemu za upele. Umenyoa saluni, unaona maupele maupele yanakusumbua, chukua maji yake ya hii, basi paka sehemu hiyo, itapotea. Una tatizo la mimba, upate ujauzito, basi chukua matawi yake, chemsha, tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, utapata mimba. Una tatizo la majini, chemsha matawi yake, jifukize, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatatoka. Una tatizo la miguu inakusumbua, sugua katika miguu yako, utapona vizuri. Una tatizo la mikosi, tumia kuoga asubuhi na jioni, itaondosha mikosi. Una mambo hayaendi vizuri, basi ni dawa nzuri hii, inafanya kazi za namna hiyo inshallah. Endelea kulike, endelea kusubscribe. Mwenyezi Mungu abariki sana. Ukiwa na tatizo, ukiwa mbali, unaweza ukafanya communication na mimi au ukafika ofisini kwangu inshallah.